Al-Haajar, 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 mengi yaliyo ya dini. Al-Haajar, tutizameni Al-Haajar TV makini Al-Haajar.
Je, unajua Qur'an ina ncha mbili? Ncha moja ako nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na ncha nyingine tuko nayo sisi binadamu hapa duniani. Naam, ni bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, na wenyewe wanasema hadi kwa Mkapa. Sisi kutoka katika kaunti 001 katika makao makuu ya runinga unaoipenda ya Al-Haajar TV tunaanza safari hapa kwenda kuitafuta ncha ya pili pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ungana nasi kikosi kazi cha Al-Haajar TV tukiwa tayari kukuletea yote yatakayojiri katika uwanja ule. Njoo waone watu wa Qur'an wanavyoipenda, wanavyoithamini, lakini kikubwa zaidi njoo tuishimishe Qur'an. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii siku ya Jumapili tarehe mosi ya mwezi Machi 2026 kuanzia saa 12 alfajiri.
TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar. TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Ani TV ya thamani tunawajuza sahihi, jamani tuishikeni, ni TV ya jamii sana, tuitazameni, hakika tutafurahi. Hakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah binicmati tatimu salihat. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa, kutuwezesha na kuifanya sahali safari yetu. Baada ya safari ya takriban masaa 8 barabarani, safari tulivu, anga tulivu, tukiwa tuna uenjoy na kuburudika kutokamana na maneno ya Bwana Mtume pamoja na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipando chetu. Tumesafiri salama na kufika salama salmin katika jiji la Dar es Salaam, mji mkuu ama jiji kuu la nchi jirani ama nchi ya Tanzania. Sisi Al-Haajar TV tumefika, tumekita kambi tayari, ikiwa tumetanguliwa na wenzetu kwa takriban siku kama tatu hivi, ambao wao wamekuja wenyewe wanasema kusawazisha kila kitu na kuweka ground kila kitu kishwari, lakini sisi nasi tumekuja kuongeza nguvu katika kuhakikisha tunakuletea mubashara moja kwa moja kwa utendeti zaidi na kwa hali ya juu kiteknolojia katika mashindano ya makala 26 yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wake dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki. Tutakuwa pale katika msikiti wa Masjid Anbiya Boko, maeneo ya Temeke, na hutuba ya Ijumaa tukikuletea mubashara, mada ikisema haya ndiyo maajabu ya Qur'anul Karim. Haya ndiyo maajabu ya Qur'an. Unataka kujua maajabu ya Qur'an? Basi tegea Al-Haajar TV kuanzia saa 6:30 mubashara tukikuletea hutuba hiyo ya Ijumaa moja kwa moja. Lakini pia mwenzangu Abdurrahman Toya amekita kambi katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuwapokea washiriki wanaokuja kushiriki katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an Karim kwa Qur'ani takatifu ya mabara yote duniani. Lakini siku ya Jumapili tarehe mosi ya mwezi Machi, sisi Al-Haajar TV tuko tayari inshallah, pendapo Mola Jalali, kukuletea wewe yote yatakojiri ndani na nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi hatuna la ziada isipokuwa kukwambia Qur'an ina ncha mbili, moja iko kwa Allah, ncha ya pili iko hapa kwenye mikono yetu. Shika ncha yako, nishike ncha yangu.
Quran bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa.